Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dhoruba Mpya. Simulizi tulikuwa tumeishia pale ambapo Mama Flora pamoja na mwanae Flora alikuwa ameingia ndani ya gari la kina Isabella pamoja na baba Isabella alipokuwa anawapeleka shule. Unaambiwa ilikuwa ilipotimu saa 12 na dakika 20 kweli gari la kina Isabella likawa limesimama mbele yao. Mama Flora, na wewe pia unaenda shule leo? Aliuliza babake na Isabella baada ya kubadilishana salamu, huku Flora akiwa anaingia kwenye gari kiti cha nyuma alipokuwa amekaa rafiki yake mpya Isabella. Alikuwa ni wa kwanza kumsalimia baba Isabella kwa heshima zake zote kabla ya mama kusogea na kumsalimia baba Isabella. Ndio nataka nikaonane kidogo na mwalimu mkuu, alisema Mama Flora. Ingia twende, akasema baba Isabella. Asante sana, akajibu Mama Flora kwa haraka, akaufuata mlango wa nyuma. Ungekaa tu huku Mama Flora, alisema baba Isabella huku akiwa anamgeukia mama huyo. Usijali baba Isabella, acha tu nikae huku nyuma na mabinti zangu hapa pananitosha kabisa, akatetea hoja yake Mama Flora. Baba Flora hakutaka waendelee kupoteza muda, alikanyaga mafuta na safari ikawa imeanza. Shuleni baba Isabella akawa amewashusha kisha akamwambia Mama Flora. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu ya pili, tuende pamoja katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Kusudi Hadisi, Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix ndio ambaye nakusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Android application ni SMX hapo. Kuna unapata ki VIP zaidi, yani kule wanaosikiliza huko msikilizaji hawasubiri simulizi eti itoke baada ya siku mbili, hapana. Kwa simulizi kitoka wanaimaliza hapo hapo. Wewe pia unaweza msikilizaji, lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukupe utaratibu wa kuweza kusikiliza mpaka mwisho kabisa. Na kama unashindwa kulipia ndani ya SMX app, tucheke tu WhatsApp hapo, tutakupa maelekezo kamili jinsi ya kulipia ndani ya SMX app kama unatumia Android. Ni bei rahisi, unalipia kwa rejareja, sio jumla. Unalipia sehemu unataka kusikiliza tu ndio unayolipia, unasikiliza, ukimaliza unaamua kuendelea ama kuishia hapo, ni wewe. Lakini ninachohakikisha ni kwamba unapata burudani ya moja kwa moja bila kukwama kwama. Tunaendelea msikilizaji. Shuleni baba Isabella aliwashusha kisha akamwambia Mama Flora, utanisamee maana nawahi kazini. Najua baba Isabella, tunashukuru sana na tukutakie kazi njema, akasema Mama Flora. Asante sana, akajibu baba Isabella huku akiwa anaondoa gari taratibu. Akawapungia mkono kabla ya kuingia barabarani. Mama Flora alienda moja kwa moja katika ofisi ya mwalimu mkuu ambaye alikuwa bado kufika. Ni mwalimu wa zamu aliyekuwa amempokea akamsihi kwamba asubiri kwani angewasili muda pale muda si mrefu. Robo saa baadaye mwalimu mkuu huyo akaingia pale ofisini. Mama Flora, karibu sana, alisema mwalimu huyo, kwa vile hapa kuwepo na mgeni mwingine asubuhi hiyo. Nimesha karibia, tunashukuru sana. Habari za nyumbani mwalimu, alijibu Mama Flora kisha akamesalimia. Tunashukuru sana, nyumbani wote ni wazima, alijibu mwalimu huyo aliyejulikana kwa jina la Christopher Masunga. Karibu sana Mama Flora. Mwalimu Masunga alimkaribisha tena Mama Flora huku akionyesha kuwa tayari kumsikiliza. Samahani mwalimu, nilikuwa nataka kujua maendeleo ya Flora. Bila samahani Mama Flora, anaendelea vizuri sana, japo binti yako anapitia wakati mgumu sana, alisema mwalimu Masunga. Hilo nalijua mwalimu, na ndio maana nimekuja nione kama mnaweza kunipa msaada, maana naona hata nauli sasa hivi naelekea kushindwa kulipa, alisema Mama Flora kwa hekima, ili aone kama atapata chochote kile katika aliyokuwa amemweleza binti yake. Anaona jana kuna binti ambaye alikuwa amekuja kuniona hapa akiwa na risiti ya malipo ya nauli aliyokuwa anadaiwa mwanao. Alikuwa amelipa mwezi uliopita na mwezi huu, lakini pia alinieleza kwamba kuna mzazi ambaye amejitolea kuwa atakuwa anampitia kila asubuhi na kurejea naye kila jioni kwa vile anapita tu maeneo hayo ya kwenu. Alifunua mwalimu huyo na kumfanya Mama Flora afarijike sana. Nilikuwa nafikiri mwakani nimhamishe katika shule ya serikali, maana kwa hakika sitamudu kulipa hiyo ada mwalimu, alieleza Mama Flora mashaka yake yote. Kwa upande wa ada Mama Flora niachie mimi, maana sikushauri Flora ahamie shule yote kwa sasa. Hapa tayari ameshaweka msingi mzuri sana. Tukimhamisha sasa hivi tutamchanganya. Si unajua mwakani atakuwa darasa la 7. Alifanua mwalimu Masunga kisha akamalizia na swali. Najua mwalimu, na hicho ndicho ambacho kinachoniumiza sana kichwa, akasema Mama Flora kwa masikitiko. Baba yake alikuwa ameshalipa ada yote ya mwaka huu. Maskini baba yule, sijui kwa nini ameondoka mapema kiasi hiki. Miaka yote hakuwahi kabisa kunisumbua kwa ada ya binti yake. Alikuwa ni mzazi wa kwanza kulipa ada, na miaka yote amekuwa akilipa ada kwa mwaka mzima. Hata mwaka huu tayari alikuwa amekwishalipwa. Aliongea kwa masikitiko mwalimu huyo na kutonesha kile kidonda cha Mama Flora kilichokuwa kinaelekea kupoa. Maana haikuwa rahisi kupona, hasa ukilinganisha changamoto zote hizi ambazo amekuwa akizipitia. Ni pamoja na kunyang'anywa mali zote alizokuwa nazo marehemu mumewe, magari yake, biashara zake pamoja na vyombo vyote vya ndani.
Hakika unahitajika moyo unaomjua aliyetuumba ndio pekee ambao unaweza kustahimili maumivu yake. Ni vigumu kusema kuwa hawa watu walikuwa na maana gani. Kwani Baba Flora akiwa kama ndugu yake alikuwa amewatoa kwenye umaskini na kuwaonyesha maisha, kumbe hao hao ndio aliokuwa anaona kwamba ni wa maana, akiwaita ndugu. Ndio hao hao ambao walioiacha familia yake bila kitu. Hakika fadhila mfadhili mbuzi, mwanadamu atakusumbua. Walimwengu walikuwa wanasema maneno haya ni wazi kabisa kwamba yapo mambo mazito ambayo alikuwa amekutana nayo yaliyowafanya wajue ule upande wa pili wa mwanadamu. Maana haingii akilini mtu ambaye aliyekufanyia mema wewe umtendee ubaya kwa kama huo. Alikuwa anahangaika usiku na mchana baba wa watu ili tu aishi vizuri na familia yake, lakini pia hakuwasahau ndugu zake. Akataka na wao pia waishi vizuri pamoja na watoto wao. Hasa leo hii wanachukuaje kila kitu bila kujali walau hata ile ada ya shule tu kwa wale watoto. Tena watoto ambao wanawaita baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, babu na kadhalika, ndo wanawafanyia ubaya kama huo, tena kwa jasho la baba yao. Hakika inashangaza ise. Mama Flora alikuwa kimya akitafakari yale ambayo alikuwa akimueleza mumewe, lakini hakuwa akimuelewa kabisa. Vipi mwalimu, mahusiano yake na wanafunzi wengine? Akauliza tena Mama Flora ili aweze kupata picha ya yale ambayo alikuwa ameelezwa na binti yake jana. Afadhali umenikumbusha Mama Flora, alisema mwalimu Masunga akionyesha wazi kuwa na jambo. Mama Flora akapanua masikio yake zaidi ili asikilize vizuri. Huenda kuna mahali binti yake alikuwa amemngopea. Sasa binti yako ndo ambaye amepata marafiki wazuri sasa. Ni wazuri wa tabia na akili pia, akasema mwalimu Masunga. Unataka kuniambia kwamba mwanzoni alikuwa na marafiki wabaya mwalimu? Wewe hata usitujulishe sisi wazazi wake. Mama Flora, sijakueleza kwamba ni wabaya. Maana kitabia sijawahi kabisa kupata taarifa zao mbaya. Sema hofu yangu ilikuwa ni upande wa masomo. Hawako vizuri sana, alisema na kutulia kidogo mwalimu huyo. Mwanzo nilikuwa nimepata mashaka kwamba wangeweza kumvuta nyuma, lakini nilipokuwa nimemwona binti anaendelea vizuri na tena tabia zake wala sio mbaya, nikawa nimeacha tu, huenda yangelikuwa ni chachu ya kuweza kuwavuta hao wengine. Hivi Mama Flora, tuko makini sana, alijinadi mwalimu Masunga. Baada ya ufafanuzi huo, Mama Flora hakuwa na la ziada, ikabidi kuaga ili kumpa nafasi mwalimu Masunga kuendelea na majukumu yake mengine. Mama Flora, alianza mwalimu Masunga. Ndio mwalimu, akaitikia Mama Flora huku akiwa anaonyesha kuwa tayari kumsikiliza mwalimu huyu. Wakati wa mkutano wa mwisho wa mwaka wa wazazi, nitapitisha mchango kwa wazazi hata kwenye 500 500 tu atoe tu. Pia ahadi kwa wasiokuwa wamejiandaa. Naamini binti yetu atapata ada ya mwaka mzima. Hata kama itafika na shule, na sisi pia tutaona mchango, tutatoa mchango wetu. Hatuwezi kukubali kumpoteza mwanafunzi wetu mwenye bidii kama Flora. Alimaliza kuelezea mkakati wake mwalimu Masunga. Nitashukuru sana mwalimu, alisema Mama Flora huku akionekanika kurejewa na matumaini mapya. Bila shaka pia Mama Flora, unajua kuwa wakiondoka hao wa darasa la saba walioko la sita wote watakuwa ni wanafunzi wa bweni, ili tuweze kuanoa vizuri kuukabili mtihani wa taifa wakati ukifika, alikumbushia mwalimu Masunga. Hilo nalijua mwalimu, sema tu sikuwa nimeliwekea maanani hasa baada ya kufikiria kumhamisha mwanangu. Basi nafikiri sasa hivi utaliweka katika mipango yako Alisema mwalimu Masunga kama aliyekuwa anauliza kama kuna cha ziada. Baada ya kuona kuwa hapakuwa na la ziada, Mama Flora aliaga ili kumpisha mwalimu mkuu huyo aendelee majukumu yake mengine. Shikamoo Mama Flora. Ni sauti hiyo ilimshtua Mama Flora na kugeukia upande ule. Kwani tayari akili yake ilikuwa kwenye daladala akiwaza namna atakavyokuwa amebanwa kwenye daladala. Kwani maisha ambayo alikuwa ameshaanza kuyasahau. Kwani hata gari yake binafsi ni moja kati vilikuwa vimeporwa. Ah, marhaba mwanangu. Nilikuwa sijakuona mwanangu, unaitwa nani? Aliitika na kujitetea Mama Flora. Kisha akamalizia na swali. Naitwa Edita mama. Akajibu Edita kwa heshima. Edita? Alijikuta akiwa anaita Mama Flora abe mama. Akiitikia Edita, umerudisha tena furaha ya mwanangu Edita. Pengine tutaweza kukulipa lakini muumba wa vitu vyote atakulipa mwanangu, alisema tabasamu la furaha likiwa linamtoka. Binadamu tunataka kusaidiana mama. Yeye atukuzwe muumba aliyekupa hekima yake ya ajabu sana. Na nimeshukuru mno kukufahamu pia mwanangu, alisema Mama Flora, na mara Flora mwenyewe akawa amefika pale. Imekuwaje mama? Akauliza Flora. Tutaongea nyumbani mwanangu. Sawa mama. Kabla Flora hajamalizia alichokuwa anataka kuongea, mara kengele ya kujipanga tayari kuingia madarasani ikawa imegonga. Wanafunzi wote wakawa wamekimbilia mistarini na Mama Flora akawa ameendelea na safari yake kuelekea kwenye kituo cha daladala. Kutoka pale shuleni hadi kilipokuwa kituo cha daladala ilikuwa ni mwendo wa karibu robo saa kama utakuwa ni mwepesi wa kutembea, lakini Muda ungeweza kupungua au kuongezeka kutokana na wepesi wa mtu. Mama Flora akaanza kuchapa mguu kuelekea kituoni. Mama Flora ulea kwa jina lake halisi, mwendo ule ulimfanya wazi sana. Akajikuta akiwa anawachambua ndugu wa mumewe mmoja baada ya mwingine. Pengine alikuwa ameshangaa zaidi baba mkwe wake. Kwa anatarajia kwamba yeye ndiye angeweza kuingilia kati mambo yale na kuyasawazisha, lakini kumbe ndiye tena alikuwa ameshirikiana na watoto wake kuweza kumdhulumu ndugu yao. Ina maana kina Lawi nao sio wajukuu zake. Alijikuta akiwa anajiuliza Mama Flora maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Hivi kweli ina maana kabisa mali zimechukua nafasi zote za watoto? Aliendelea kujiuliza Lea huku akiwa anaendelea kuchapa mwendo kuelekea kituo cha mabasi alikokuwa anatarajia kuweza kupata usafiri utakaomsogeza karibu na kwake. Kwani baada angehitaji kutembea tena kwa mwendo wa dakika 10 ndipo angeweza kufika kwake. Bahati ilikuwa kwake Mama Flora. Ile anafika kituoni na dada hilo hapo. Akaingia na safari ikaendelea. Lakini pia haikuwa imejaa, kwani hata nafasi ya kukaa aliipata. Baada ya dada lile kushusha na kupakia abiria katika vituo kadha wa kadha, hatimaye Mama Flora naye akawa amefika kituo chake cha kushuka. Alishuka baada ya kulipa nauli na kuelekea kwake. Akiwasili jua ni sawa na usiku wa kiza. Boniface, yani babake na Flora, ndiye mtoto ambaye alikuwa amepata bahati ya kusoma sana, akiwa amepata shahada mbalimbali katika vyuo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Boniface alipata bahati ya kuishi katika nchi mbalimbali kwa vipindi tofauti akiwa bado kijana. Ina maana kwamba akiwa bado hajaoa, yale aliyowahi kuyaona huko akataka kuja kuyafanya nyumbani. Na kubwa alilokuwa ameona kuwa angeweza kulifanya ilikuwa ni kujiajiri. Hakutaka awe ameajiriwa katika maisha yake yote, alikuwa anatamani awe na viwanda na makampuni yake mwenyewe ili na yeye aajiri watu. Na kwa upande aliokuwa nao, alitamani sana kuona ndugu zake ndo wawe wasaidizi wake wa karibu, na ndipo alipokuwa ameanza mikakati ya kuwaendeleza kielimu. Pamoja na kwamba alikuwa ameanzia kwenye kuajiliwa, lakini Boniface alifanya jitihada kubwa ili atoke hapo. Nje ya ajira yake alikuwa na vibiashara vyake vingine akiwa anawatumia vijana kufanya hizo kazi, kisha angepita na zikagua anapokuwa ametoka kazini. Alikuwa na kiwanda kidogo cha kutengeneza juisi ya miwa. Pia mkewe alikuwa anatengeneza bisi na alikuwa amepata wateja wengi sana wa jumla. Hakuishia hapo, mkewe pia alikuwa na kazi ya kuchoma chapati, mandazi na mihogo kila asubuhi. Biashara ambayo aliifanyia kwenye kibaraza cha nyumba tu aliyokuwa amepanga. Jitihada zote hizi zilikuwa zinalenga kuanzisha kiwanda chao wenyewe. Na kweli bwana akafanikiwa. Boniface akajikuta akiwa anafungua kiwanda cha kusindika mafuta kilichozalisha viwanda vingine kadha wa kadha pamoja na makampuni mbalimbali. Ni baada ya kuanzisha kiwanda cha kusindika mafuta ndipo alipokuwa ameanza kuwaweka sawa ndugu zake kielimu. Kwani alikuwa bado na mipango ya kuweza kufungua biashara nyingine nyingi tu. Lengo lake likiwa ni kila mmoja wa ndugu zake apate kitengo chake bila kujali ni wa kike au wa kiume. Akalifanikiwa na akafurahia sana alipokuwa ameona ndugu zake sasa na wao pia wanayamudu maisha yao, kwani aliwalipa vizuri sana. Rolandi akawa msaidizi wake nambari 1, lakini Rolandi hakutaka yeye awe chini ya mdogo wake. Jambo hili likazaa chuki ya ndani kwa ndani bila kufikiri alikokuwa amemtoa. Rolandi alikuwa ameishia kidato cha 4 bila ujuzi wote ule na alikuwa hana ajira yoyote ile, lakini mara ameshasahau. Lea alikuwa anawaza mambo mengi sana katika safari yake ya kutoka shuleni kwa kina Flora hadi nyumbani kwake. Hakika ninge huja nyuma. Aliendelea kuwaza Mama Flora, maana bora ningeendelea tuna ile biashara yangu. Leo ningelikuwa namiliki hoteli kubwa tu. Maisha yangu yasingekuwa ni omba omba kiasi hiki. Ni kweli Lea alikuwa na matarajio ya kufungua biashara ya hoteli pale ambapo mtaji wake ungeweza kuruhusu. Kwani baada ya mumewe kufungua kiwanda, pesa alizokuwa amezipata katika zile biashara zake alibaki na ile pesa mwenyewe. Hivyo akawa ameweka malengo ya kufungua hoteli, lakini baadaye mumewe akamwambia kwamba alikuwa anataka mfungulie duka la nguo na vipodozi muda utakapofika, lakini huo muda Lea hakuona zaidi ya vilio na majonzi. Boniface hakutaka kumbebesha mkewe mzigo wa kazi, kwani mara tu walipokuwa mumewe kwenye nyumba yao alimtaka aachane kabisa na biashara zote alizokuwa anazifanya ili asimamie vyema malezi ya watoto. Na ndio maana sasa alikuwa anamwandaa kwa ajili ya majukumu makubwa zaidi, kwa kuhakikisha kuwa kwanza anakuwa na usafiri wake mwenyewe. Kuna wakati alikuwa anataka ampe nafasi katika moja kati ya makampuni yake, lakini kaka yake yani Roland akamshauri kwamba si vyema mke na mume wakawapo katika ofisi moja, hivyo ingefaa amtafutie mkewe biashara yake inayojitegemea. Laiti kama angelijua maskini Boniface kwamba alikuwa anamzuia yule mama asije kunusa chochote kile katika yale ambayo alikuwa akiyafanya ya kumzunguka mdogo wake.
Boniface hakuwa na haraka, walikuwa wanajaribu kuweza kuangalia kitu ambacho kingekuwa kizuri kwa mkewe kukifanya, lakini pia wakisubiri watoto wote waingie shule za bweni. Walitaka waanze mikakati baada ya Flora kumaliza darasa la 7. Hasira za ndugu wa Boniface zikapamba moto baada ya kumnunulia mkewe gari. Wakaona kwamba mama yule hakuwa na haki ya kupewa gari bila kujua kazi walizokuwa nazo zimetokana na mchango wa mama huyu. Hata wao kuwa vile walivyokuwa, hata huyu mama alikuwa amechangia kwa kushirikiana bega kwa bega na mume wake katika kutafuta mtaji. Hilo wao hawakuwa wakilijua, bali mwenye mkewe alikuwa anajua na anakumbuka alikotoka, na ndio maana akaona anastahili. Lea au Mama Flora haijulikani alikuwa ameona nini, lakini alikuwa ameshaanza kumshauri kwamba ni vyema angewapa mitaji ndugu zake ili wawe na biashara zao wenyewe. Hoja kubwa Mama Flora ilikuwa ni kwamba walikuwa wanabeba mayai kwenye kapu moja, kapu likidondoka yanavunjika yote. Maana ni kwamba yeye alikuwa anatamani wote wawe na biashara zao ili mmoja akidondoka wenzake mnyanyue, lakini biashara kwa pamoja ina maana kwamba ikianguka na wote wameanguka. Lakini la pili, Lea aliamini kwamba chochote anachofanya mzazi kilicho kizuri na hasa kazi, anatakiwa arithishe kwa watoto. Hakuwa anaelewa Mama Flora kwamba hilo lingewezekanaje kama kazi zao walikuwa wakizifanya kwa pamoja. Ni wazi kwamba tayari Mama Flora alikuwa ameshanusa hatari ambayo ilikuwa iko mbele yao. Aliona kwamba kuna hatari ya kuja kuachia watoto mgogoro mkubwa ambao utakuja kusababisha mafarakano makubwa kati ya watoto, lakini mumewe hakumuelewa bila kujua kwamba hao aliokuwa anawaita ndugu zake na kuwaamini sana tayari walianza mipango ya kumzunguka. Baada ya kuanzisha kile kiwanda cha kusindika mafuta, Boniface aliacha ile biashara ya juisi ya miwa kwa yule kijana ambaye alikuwa amemwajiri hapo, kwani alikuwa ameonyesha uaminifu mkubwa kwa kipindi chote alichokuwa amemfanyia kazi Boniface, ambaye aliona kuwa ile ingelikuwa ni zawadi sahihi kabisa kwake, na aliamini kwamba biashara ile ingemfikisha mbali, kwani aliiweza na alikuwa makini sana. Kamnunulia mkewe gari mzee. Sisi hatuna basikeli mzee ya kuendea kazini. Sana sana ni ile tu gari moja ambayo inatupeleka kazini sisi sote. Yaani kwa nafasi yangu kazini nilikuwa natakiwa niwe na gari yangu binafsi tena na dereva kabisa. Badala yake amemnunulia mkewe akatuache sina umenyeka na kazi usiku na mchana. Kwani wewe haujui kuendesha gari? Akauliza mzee Erasto kwa mshangao kidogo. Najua baba, lakini kwa nafasi yangu mimi pale kazini natakiwa niwe na dereva mzee. Akafanua Roland. Pengine asichokijua Lea ni vile ambavyo baba mkwe wake na ndugu wa mumewe walivyokuwa wakimchukulia. Kitendo cha mumewe kumnunulia gari kiliwakasirisha sana na maneno ya kichini chini yakaanza. Yaani huyu mdogo wangu hana akili kabisa. Alikuwa akilalamika Roland Kirari, kaka yake Boniface Kirari, alipokuwa amekwenda kijijini wakati wa likizo yake. Unasemaje wewe? Akauliza kwa ukali mzee Erasto Kirari, baba mzazi wa Roland na Boniface. Kumbe ndio maana alikuwa amechelewesha sana kunitumia ile fedha ya kutengeneza chumba cha jiko, si ndio? Akaanza mzee Erasto baada ya kimya kifupi. Kwanza jiko gani hilo? Alitakiwa kujengea jiko kubwa na la kisasa. Sasa ona, kichumba chenye kaa jiko yani. Akasema Roland bila kujua kuwa kazi ya kuwatunza wazazi ni ya watoto wote. Alikuwa amejitahidi kumwendeleza Roland kielimu hadi kufikia kiwango cha kupata shahada. Pengine kosa kubwa ambalo alikuwa amelifanya Boniface ni kuwajaza ndugu zake kwenye kampuni zake. Akawaamini na kuwapa siri zake zote za kampuni. Akawajulisha na mali zake zote, ni pamoja na nyumba zote alizokuwa nazo. Roland ndiye ambaye alikuwa ni msaidizi wake na alimueleza kila kitu, kwa maana mipango yake yote pia ya muda mrefu na hata ile ya muda mfupi. Boniface hakujua jinsi ambavyo mafanikio yake yalivyokuwa yakiwaumiza moyo ndugu zake. Walikuwa na wivu uliokuwa umejenga chuki kubwa sana kwa Boniface. Ikawa sasa kila alichokuwa akifanya kikaonekana kibaya. Wakiwa naye anamchekea na kuongea naye vizuri sana, lakini akiwapa kisogo wanafanya yao. Ni wakati Boniface akiwa yuko Dodoma kikazi ulipofanyika mpango kabambe wa kubadilisha vibali vyote ikiwa ni pamoja na leseni zote. Ni safari ambayo ilimrudisha Boniface akiwa kwenye jeneza. Inauma sana kwa kweli. Jioni ya siku ya Mama Flora akiwa sebuleni na wanawe Rao pamoja na Flora. Mwanangu, habari za masomo? Aliuliza Mama Flora akiwa anayaelekeza macho yake kwa Rao. Nzuri mama, nashukuru, alijibu Rao kwa mkato tu bila kufafanua. Hakuna shida yote ambayo unayokumbana nayo? Akauliza Mama Flora akiwa bado anamkazia macho kijana wake. Unajua mama, mimi wakati mwingine hata ninapokuwa natembea asubuhi aga namshukuru sana Mungu wetu. Kwa nini mwanangu? Hivi mama, ningekwenda shule ambayo alikuwa amenitafutia baba tungefanyaje mama? Akauliza Rao kwa huzuni sana. Wewe dada yako tu ananitoa jasho. Je, kama ungelikuwa ni nyote si ningekufa kabisa mimi? Akauliza Mama Flora kwa mshangao hivi. Mama, niambie aliyojiri shuleni leo. Alidakia Flora. Unaweza ukaendelea pale pale mwakani kama mpango wa mwalimu utafanikiwa. Mpango gani mama? Akauliza Rao. Kuomba wazazi wengine wachangie ada ya Flora. Utafanikiwa mama, na kuhakikishia hilo.
Akasema Rau kwa kujiamini. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uamini hivyo mwanangu? Kwanza mama, wazazi wengi katika ile shule wanajua nini maana ya elimu. Lakini pia wengi walikuwa wanamfahamu baba. Na la mwisho kabisa ni kwamba mwalimu mkuu asingelikueleza wazo hilo kama angelikuwa na mashaka. Akamaliza Lau maelezo yake kisha akawa ametulia akimtizama mama yake ambaye alionekana kutafakari. Muumba ajalie iwe hivyo, akasema Mama Flora hatimaye kwa sauti ya chini. Mama, nilikuwa na wazo, alisema Rau akiwa anamtizama mama yake kisha mdogo wake. Wazo gani mwanangu? Akauliza mama huyo. Nakumbuka ulisema kwamba huwezi kuchukua hatua zote zile kwa ajili ya kurejesha mali za baba, si ndio mama? Ndio mwanangu, akajibu Flora akiwa anamtizama Lau kwa shauku. Kama imeshindikana kukata rufaa kwa wanadamu mama, basi tukate rufaa kwa aliyetuumba, akashauri Lau. Sijakuelewa mwanangu. Sioni kumwomba Mungu kweli? Akauliza Flora kama aliyekuwa anatafuta uhakika. Haswa mdogo wangu, akajibu Lau. Asa nimekuelewa, ila maombi yenyewe yanafanyika kwa utaratibu gani? Akasema Mama Flora kisha akauliza. Lau alielezea utaratibu ambao alikuwa ameona kwamba ungefaa na wote wakakubaliana nao. Lakini pia tutafute siku moja katika kila wiki tufunge na kuomba mama, akaongeza Lau. Hiyo siku bora iwe Jumamosi kwamba twende shuleni, akashauri Flora. Linaogopa njaa hili, akatania Rau na kumfanya mama yao acheke sana, na hata Flora mwenyewe akacheka kisha akazungumza. Kama ni kuomba na kufunga, kama itakuwa siku ambazo hakuna shule, tutapata muda mzuri wa kuweza kuomba pamoja. Kwa mfano, tutaomba ile saa 9 alfajiri kama tulivyokubaliana, lakini pia hata mchana pia, na kisha saa 3 usiku pia tutaomba. Alifanua hivyo Flora. Flora, umeeleweka mwanangu, na wazo lako ni zuri sana, maana ni kweli njaa zikianza kuwabana huko mkiwa shuleni mnaweza kabisa mkashindwa mkufuatilia masomo yenu. Akaongeza Mama Flora. Labda huyo, maana bado mtoto sana, akasema Rao akimuonyesha Flora. Hata hivyo nakubaliana na wazo lako, akadakia Rao alipokuwa amegundua kwamba Flora alikuwa anataka kuanza kulalamika matokeo yake, akaishia kucheka. Lakini jambo moja tuliweke maanani, akasema Rao. Jambo gani hilo? Akauliza Flora kama aliyekuwa na kishangaa. Tusichoke hata kama itachukua miaka 10 kupata majibu, na tuamini kwamba tumekwisha pokea tangu tutakapokuwa tumeanza kuomba. Akaweka msisitizo Lau. Hapana mwanangu, hatuwezi kuomba kitu hicho hicho kwa miaka 10. Tukifanya hivyo tutajikuta tukiwa tunashindwa kuombea wengine, alisema Mama Flora. Kweli mama, akaunga mkono Flora. Kwa nini mama? Sikiliza mwanangu, alizungumza Mama Flora akimkata kauli Lau. Ni hivi mwanangu, alianza Mama Flora akisimama kama mama sasa. Tufanye maombi ya siku 9 kwa jambo hilo. Kisha kila Jumamosi tufunge, ikiwa ni siku ya kumshukuru aliyetuumba kwamba tumepokea. Hiyo sasa hata kama tukienda miaka 10 haina shida, tutaendelea tukusubiria majira yake sahihi, ili pia hizo siku nyingine tuweze kuwaombea wengine pia. Akamalizia Mama Flora na hilo likakubalika. Rau alikuwa akisoma shule ya kutwa akiwa kidato cha pili. Shule ya msingi alimalizia hapo hapo alipokuwa anasoma Flora. Ni ambaye alikuwa akimlinda mdogo wake asionewe na wanafunzi wakatokea kumuogopa sana Flora. Hakuna aliyekuwa anathubutu kumgusa, si kwa sababu Lau alikuwa ni mbabe, la hasha, bali alikuwa anapendwa na wanafunzi na walimu pia. Lakini pia alikuwa ni kiranja. Akamaliza darasa la 7 akiwa kiranja mkuu. Alikuwa ni kijana muelewa sana na asiyependa makuu. Hata pale mama yake alipoanza kukwamakwama nauli, alimwambia mama yake asiwe na tabu. Naipenda elimu na ni lazima niipate kwa gharama yote ile. Awepo baba asiwepo baba, lazima tunipate elimu. Hivyo mimi nitakuwa naenda kwa miguu tu, wakati na kurudi ndo nitapanda daladala. Mamake hakuamini siku mwanae alipokuwa amemweleza maneno hayo, lakini akaona ameanza, na hadi hivi sasa wanapoongea leo amezoea na kuona kitu cha kawaida sana. Sasa naelewa Edita, alisema ghafla Flora siku moja walipokuwa wamekaa kwenye uwanja wa michezo wakiwa wanaangalia mazoezi ambayo yalikuwa yakiendelea kiwanjani hapo. Wanamichezo wa timu zote za shule walikuwa wakijifua vilivyo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano ya UMISHUMITA ambayo ingeweza kufanyika mwezi mmoja baadaye. Edita, mimi sikuwa kwenye mchezo wote ule, ila nilikuwa scout. Nilipenda sana, Flora alieleza, lakini hakuwa miongoni mwa wale ambao wangeshiriki mashindano hayo mwaka huo. Umejua nini Flora? Nikamuuliza. Kwamba kabla hujafa hujaumbika. Yaani kitu gani ambacho kimekufanya mpaka useme hivyo Flora? Ona Edita, Tina nyakunipita kama vile bila hata salamu kweli Edita. Aliongea Flora bila kumtizama Edita aliyekuwa amelazimika kuangaza macho huku na huko ndo akaona akina Tina. We bado una hayo tu Flora? Akauliza Edita. Sio hivyo Edita. Wewe unafahamu jinsi tulivyokuwa tukishirikiana tu kwa kila kitu. Kweli nisijiulize hata kile nilichokuwa nimekosa hadi tupishane Kama vile hatujuani? Akauliza Flora kwa mshangao mkubwa sana. Ni kwa sababu ulikuwa ni urafiki wa vetu na sio utu, akajibu Edita bila kumtizama Flora. Hata hivyo naamini kuwa kuna kitu muumba wetu ananifundisha Edita, akasema Flora kwa uhakika. Kitu gani Flora? Akauliza Edita. Nimejifunza mengi sana kutoka kwako Edita, nakushukuru sana, alisema Flora. Kama yapi hayo? Akauliza Edita. Nimejifunza nini maana ya urafiki wa kweli, lakini pia nimejifunza kutokubagua. Lile swala la kwamba eti kuna mtu fulani hivi ni bora kuliko wengine, hilo nimefuta kabisa. Kwa mfano, hata wanafunzi kuungana pamoja kwenye chakula ni kitu kizuri sana. Lakini pia kuna kitu ambacho tunajifunza tunapokuwa tunakula pamoja, alimalizia Flora. Nashukuru sana kama umeweza kuliona hilo Flora, alimalizia Edita, na mazungumzo ya hapa na pale yakawa yanaendelea hadi kilipokuwa kimeisha kipindi cha michezo. Siku ya mkutano wa wazazi wa mwisho wa mwaka ule, kweli mwalimu mkuu wa shule ile Mwalimu Christopher Masunga alitumia fursa ile kuwakilisha ombi lake la kumchangia binti Flora ada ya mwaka unaofuata. Hakika hata Mwalimu Masunga hakuwa ametarajia cash ilizidi ada. Pia hata ahadi zilikuwa ni pesa nyingi sana. Waliwaahidi waendelee kutoa ili huyo binti apate na mahitaji yake mengine. Alishauri mzazi mmoja. Kuna walikuwa wameshauri kwamba afunguliwe akaunti, lakini wakafiki kwamba fedha zitakazobaki zitunzwe kwa ajili ya mahitaji mengine ya shule. Ikakubalika pia. Pindi akimaliza darasa la 7, kama hiyo fedha itakuwa imebaki apewe mama yake, atajua nini cha kufanya. Akashauri mzazi mwingine. Kwa hakika Mama Flora aliondoka shuleni hapo akiwa na furaha sana, kwani hata yeye mwenyewe hakuwa ametarajia kiasi kile cha pesa. Mwalimu Masunga alishukuru mno kwa jinsi watu walivyokuwa wamejitoa kuhakikisha kwamba binti Flora anaendelea na masomo yake bila hata kukwama. Baada ya mwalimu huyo kushukuru, akampa pia Mama Flora nafasi ya kuwashukuru wazazi wote waliokuwa wamejitoa kwa moyo, hata wale ambao hawakuweza kuchangia na washukuru pia. Kwa najua siku akiwa nacho watatoa tu kwangu au kwa mtu yeyote yule mwingine. Aliongeza Mama Flora kwenye shukrani zake za dhati kwa wazazi wote, kisha Mama Flora akaelezea kuhusu kifo cha mume wake na jinsi ambavyo mali zote zilivyokuwa zimeporwa. Historia hiyo ya kuumiza iliwatoa watu machozi. Wapo watu ambao walikuwa wamejitoa kufuatilia mali hizo kisheria, wakaja kuta kumbe umiliki wa kila kitu ulikuwa umeshabadilishwa, na hapo ikawa ni ngumu kuvirejesha. Kaka yake Baba Flora alikuwa amejiandikia umiliki wa makampuni na biashara zote za marehemu pamoja na mali zake, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa ni msimamizi mkuu wa kazi zote za Baba Flora. Alichofanya Roland ni kumweka mdogo wake, yani Boniface, akawa ndiye msaidizi na yeye akawa ndiye mmiliki. Kwa juma hiyo ikawa imekosa hata huruma ya kuona kuwa marehemu aliacha watu ambao walikuwa wakimtegemea sana, na hasa watoto ambao bado walikuwa wanasoma. Hakika inauma sana na ni ukatili wa ajabu sana. Pengine wengine wangejiuliza hata kama kweli yeye ndiye ambaye alikuwa ni mmiliki halali, kama alikuwa ameweza kumpa mdogo wake kazi ili aweze kuishi vizuri na familia yake, kwa nini sasa anashindwa kusimamia elimu za watoto wao wakati ni damu yao? Kweli ni kwamba watu wangeweza kujiuliza maswali mengi wawezavyo, lakini waliokuwa na majibu ni hao hao wasaliti. Roland siku zote alikuwa anawaza namna ya kuweza kumpindua mdogo wake. Siwezi kukapa heshima ya ubosi aka katoto kajuzi tu na mimi ndo mkubwa, alizoea kusema, akisahau kwamba biashara zile ni za mdogo wake. Kitendo cha Boniface kuwapa nafasi kubwa ndugu zake katika biashara zake kikageuza biashara hizo kuwa za familia na kuwafanya kila aliyekuwa yuko ndani ya kiwanda au kampuni mojawapo akajiona kwamba vyote vilivyokuwa vinapatikana katika biashara hizo ni mali yake pia. Hivyo ndugu zake hawakuwa wakilizika na mshahara. Walikuwa wanataka mapato yagawanywe sawa, lakini hawakuweza kumuuliza mwenyewe Boniface kwa sababu walipokuwa wameingia tayari biashara zingine zilikuwepo na wanatambua kabisa kwamba hakuna walichowahi kuchangia. Ni ajabu pia kwamba hawakuwahi kujiuliza kwamba wakati walipopelekwa shule na vyuoni nani ambaye alikuwa anawalipia ada. Hakika hasidi hana sababu. Matokeo ya zoezi la mchango likawa limemfurahisha sana Edita, pia familia ya kina Isabella na Flora mwenyewe. Baada ya zoezi hilo watu walitawanyika na kurudi majumbani kwao. Baada ya darasa la 7 mwaka huo kumaliza mitihani na kuondoka, kina Flora na darasa lao lote wakahamia rasmi shuleni, yani wakawa ni wanafunzi wa bweni. Flora hakupata shida ya kupata mahitaji yake ya bweni kwa vile pesa ilikuwepo. Hata malipo ya nyongeza ya ada yaliyokuwa yakihitajika yalipatikana na Flora na rafiki zake wakaanza maisha mapya ya bweni, jambo lililofanya wawe pamoja kwa muda mwingi. Hata ule muda wa kusoma usiku ungewakuta wakiwa wamekaa pamoja. Hapa tunamaanisha kwamba ni Flora mwenyewe na rafiki zake Edita na Isabella. Waliambatana kiasi cha kuitwa wadada mapacha watatu, triple sisters, na walikuwa nuru ing'ayo katika ile darasa.
Maana ndio ambao walikuwa wakishindania zile nafasi tatu za kwanza. Kuna wakati aliongoza Edita huku wenzake wakichukua nafasi ya pili na ya tatu. Safari nyingine akaongoza Flora kisha Isabella, kiasi kwamba ungefikiri kwamba alikuwa anaachiana nafasi hiyo. Mtihani wa mwisho pia walikuwa wameufanya vizuri sana, jambo ambalo lilikuwa limefanya kupata ufaulu mzuri mno, uliowapelekea wote kupata nafasi za kuendelea na masomo ya sekondari katika shule mbili tofauti na katika mikoa miwili tofauti. Edita na Flora walipelekwa katika shule moja, Isabella akapelekwa katika shule nyingine. Edita alikataa kwenda katika shule moja ya mission iliyoko huko Lushoto mkoani Tanga, aliyokuwa ametafutiwa na baba yake. Baba huyo alikuwa anataka sana binti yake akasome huko kwa sababu ya malezi, lakini Edita akagoma. Baba, unajua shule ninayokwenda ni ya watoto wenye vipaji maalum. Edita akawa amejitahidi kumshawishi baba yake. Hakika baba, sitaki kunipoteze nafasi ambayo nimepewa na serikali, alisema Edita akikumbuka yaliyomkuta Flora, lakini pia alikuwa anatamani awe karibu naye ili kuhakikisha kwamba wote wanavuka salama. Mvutano huu ulifika tamati kwa Edita kuibuka mshindi. Baba akakubali Edita aende ile shule ambayo alikuwa amechaguliwa na serikali, japo alikubali kishika upande. Baba, shule ile iko vizuri. Iko vizuri kitaaluma na kimalezi pia. Edita alizidi kumtoa hofu baba yake. Maendeleo kimasomo na kitabia pia ndo anataka kuweza kudhibitisha ndio kwambia baba, niamini mwanao sitabadilika wala hata kuteteleka. Naahidi kwako baba. Edita alijitahidi kumtoa hofu babake mara zote alipokuwa anagundua kwamba babake bado alikuwa anaonekana kuwa na mashaka. Na kutokana na bidii ya Edita katika masomo na mwenendo wake mzuri, akasababisha babake akubali na kumwamini pia. Ilikuwa ni bahati kwa Edita na Flora kujikuta akiwa amepangiwa katika bweni moja. Ukaribu wao ukaongezeka, wakawa wanasaidiana kwa kila kitu. Tangu kwenye masomo, mahitaji yao mbalimbali, shida zao mbalimbali na hata kushauriana katika masuala mbalimbali pia. Waliambatana hadi wakawa wanaitwa mapacha, huku kimaendeleo yao yakiendelea kuwa ni mazuri kila kukicha. Ni wakati huu Edita alipokuwa anatamani sana kuonana na mama yake. Alikuwa anajisikia vibaya sana pale alipokuwa akiona wenzake wakitembelewa na mama zao, lakini yeye wala hata kujua aliko mama yake. Mwanangu, mama hajaja? Akauliza mama Flora siku alipokuwa amekwenda shuleni kwao kumtembelea Flora. Kwa ilikuwa ni siku ya kutembelea watoto. Edita alitikisa kichwa ishara ya kusema hapana. Sasa mbona unalia mwanangu? Kuna tatizo? Akauliza mama Flora kwa mshangao. Msichana aliyemuona mwenye furaha na amani siku zote, tena asiyekuwa na shida ya maisha, leo analia machozi. Edita alikuwa analia kwa kwikwi sasa. Alilizwa na mengi. Kwa siku kadhaa sasa amekuwa akimwaza sana mama yake. Mama aliyemzaa kwa uchungu akiwa ametoa rehani maisha yake ili tu ampate Edita. Lakini mama huyo aliyekuwa ameyatoa maisha yake akiyapigania hadi akamleta Edita duniani akiwa mzima wa afya, kisha akamlea kwa upendo mkubwa mno kwa miaka 5. Leo ana karibu miaka 10 hajamtia machoni. Lakini si kutokumuona tu, bali hatakiwi kabisa hata kulitaja jina la mama yake mbele ya baba yake. Kwa Edita hilo lilikuwa ni zaidi ya ukatili. Sijui ni kwa nini baba alikuwa ameamua kuwa binafsi kiasi hiki. Hakutufikiria hata sisi watoto wake. Hata kujua kwamba malezi ya baba na mama ni haki yetu sisi, na huo ndio ulikuwa ni mpango wa aliyetuumba. Ni wakati wote alikuwa anajua uzuri wa mama yeyote yule katika familia yake. Alipowaona wanafunzi wengine wakiwa wanadeka kwa mama zao, kadri alivyokuwa akiwaza ndivyo machozi yalikuwa yanazidi kuendelea kumtiririka. Huu ulikuwa ni mwezi wa pili tangu waingie shuleni hapo, na babake hakuwahi kabisa kuja hata mara moja kwa sababu amekuwa na safari nyingi sana za kikazi. Hapo ndipo alipokuwa anajiuliza Edita kwamba kama mama angelikuwepo angekuja kutembelea. Lakini sasa baba yao alikuwa hataki kabisa watoto wao wamtaje huyo mama au sembuse kumuona. Sasa yeye amekuwa ni wa kuwatazama wenzake tu wakiwa wanafurahia na mama zao, ila yeye hawezi kabisa hata kumuona kwa mbali. Baba ndio huyo, safari kila ukicha, nafikiri watoto wake tutalelewa na wadada wa kazi tu hadi lini? Kwa nini sasa hata mama ameamua tu kukaa kimya bila kututafuta? Sasa kwa hali kama hii tutajuaje kama mama yetu ni mzima au la? Mawazo yake ameendelea kumpa hofu kubwa sana Edita, akadhani kwamba huenda mama yao alikuwa ameshafariki na baba alikuwa ameamua kuwaficha. Pengine kilichokuwa kinampa uchungu Edita ni kumbukumbu ya siku aliyokuwa ameondoka mama yao. Alitoka na mabegi yake mawili makubwa na kipochi chake kidogo cha mkononi ambacho angeweza kubeba gauni jepesi moja na kanga doti mbili tu au kitenge doti moja pamoja na vitu vyake vingine vidogo vidogo. Mama alitoka sebuleni asubuhi hiyo. Wanangu, Nimewaita hapa ili niwaage. Unakwenda wapi mama? Mimi nataka niende na wewe hapa. Akadakia Deusi kama aliyekuwa amechanganyikiwa na kumkata mama kauli. Hapana mwanangu, siwezi kwenda na nyie kwa sababu nimepata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi. Nitakapopata likizo basi nitakuja kuwaona wanangu. Alisema mama huyo kwa anajitahidi sana kuficha ule uchungu ambao ulikuwa unautafuna mtima wake taratibu. Sawa mama, ukija utatuletea zawadi mama Aliuliza Deusi akiwa hana wasiwasi wote ule, kwani alijua ni kweli mama yao alikuwa angeweza kurudi. Kwani anamkumbuka jirani yao mmoja hivi ambaye watoto wao walikuwa wanasema kwamba alikuwa amekwenda masomoni. Na alikuwa akimuona akirudi baada ya miezi michache tu. Hivyo akajua kwamba na kwa mama yao pia ingelikuwa hivyo hivyo. Deusi alikuwa kama kipofu wakati huo, kwani alikuwa anafananisha tukio la mama yake na jirani yao bila kujua alikokuwa akisoma jirani huyo. Hakujua kama ni ndani ya nchi au nje ya nchi, lakini pia hakuwa akijua aina ya masomo ambayo huyu jirani alikuwa akiachukua. Kwa upande wa mama yao haieleweki hata kama watoto hao wanajua ni aina gani ya masomo ambayo mama yao alikuwa anakwenda kuchukua. Asijue ile kweli iliyokuwa imejificha nyuma ya pazia, kweli ambayo ilikuwa inamtafuna Rusi, mama Edita na Deusi taratibu kama ugonjwa wa kansa, ugonjwa ambao unakuwa taratibu sana. Maskini Deusi alimpenda sana mama yake, lakini hakuwahi kabisa kuona ile tofauti ambayo ilikuwa ikijitokeza katika nyumba yao. Hakuwahi kugundua kuwa baba yao hakuwa akitoka tena na mama yao kama zamani. Lakini pia hawakuwa wamegundua pia kuwa zile safari za kifamilia walizokuwa wakifanya mara kwa mara hazikuwepo tena. Badala yake baba angetoka na watoto wake tena baada ya watoto kulalamika sana. Inawezekana kwamba Deus alikuwa ameshindwa kumsoma mama yake. Kwani pale alipokuwa akiulizwa na watoto wake angejibu tu kwamba wanangu, mimi sijisikii vizuri, nendeni tuna baba. Alikuwa akiamini Deus, na kwa kiwewe cha safari alikuwa anaona kwamba ni sawa tu. Hata hivyo mtazamo wa Edita pamoja na udogo wake ulikuwa tofauti. Sema alikuwa na maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu, na hata kuona mtu mzima wa kumuuliza, kwani tayari alikuwa ameona mabadiliko katika mahusiano ya wazazi wake. Baba ambaye alikuwa akiingia nyumbani hafanyi chochote kile kwanza hadi amwone mke wake, leo hii amekuwa akiingia ndani ya nyumba akaoga akabadili na kutoka bila hata kujali kama mke wake yupo au hayupo. Na kama yupo atakuwa wapi, na je atakuwa salama? Hayo hakuwa akishughulika nayo tena Evarist Kiwayo. Tayari alikuwa yupo katika dunia nyingine kabisa. Ilikuwa ni dunia yake mpya, dunia isiyojua kuwa tayari anao akina Deus na Edita ambao alikuwa anahitaji malezi yao, malezi ya baba na mama. Mabadiliko haya hakuyapenda Edita. Hakuwa akiwaona tena wazazi wake wakiwa wanakaa pamoja na kuzungumza kwa furaha kama hapo mwanzo. Lakini pia siku ambayo mama yao anaitwa Lucy alipokuwa akiwaaga, hakuweza kubaini yale maumivu ambayo mama huyu alikuwa nayo katika mtima wake. Edita katika akili zake za kitoto akajiuliza ni kwa nini mama anasafiri wakati baba hayupo? Kwani alishawadanganya kwamba baba amesafiri, lakini kweli ni kuwa kule alikokuwa mumewe alikuwa anajua Lucy, lakini asingesubutu kabisa kufungua kinywa chake kueleza watoto wake. Hilo ndilo ambalo lilikuwa likimuumiza sana Lucy usiku na mchana. Usiku mzima hakuwa amepata hata lepe la usingizi. Hakuamini kama anakwenda kuwatelekeza watoto wake kwa namna kama ile. Pengine kilichokuwa kinamuumiza sana Lucy ni ile sababu ya mafarakano yao. Nayo pia asingeweza kuwaeleza watoto wake kwani bado walikuwa ni wadogo mno. Hakutaka apande mbegu mbaya katika ubongo wao, mbegu ambayo ingesababisha wamchukie sana baba yao, chuki ambayo ingeleta mafarakano makubwa sana kati yao. Kwani Lucy alikuwa anajua fika endapo kama mumewe angejua kwamba watoto wake tayari wanazijua habari zake, hata watoto angewasusa. Matokeo yake ilikuwa ni yeye tena angebeba mzigo wa kuweza kuwalea akiwa peke yake, huku yeye mwenyewe akiwa hajui anapokwenda kutua. Ilikuwa ni maumivu makubwa mno ya moyo, ni uchungu ambao ulikuwa unamfanya Lucy hadi usiku kucha. Usiku wa kuamkia siku ya kuwatengana rasmi na watoto wake, siku ambayo angeweza kuiacha nyumba hiyo ambayo alikuwa anapaita nyumbani kwake. Maisha ya upweke tayari alikuwa ameshasahau tangu alipokuwa ameonana na Evarist. Wakapendana na kuoana. Lucy alikuwa anawaza mengi sana. Alijiuliza maswali mengi lakini hakupata majibu. Na sasa alikuwa anakwenda kutelekeza watoto wake wakiwa bado wadogo. Jambo hili linamuumiza sana Lucy, lakini pamoja na kweli hiyo hakuwa tayari kuwaeleza watoto wake kwamba alikuwa anakwenda kuacha jumla. Aliumia sana moyoni, lakini ilikuwa ni lazima asamehe kila kitu na aondoke. Kwa kila jitihada ambazo Lucy alikuwa anazifanya ili kunusuru ndoa yake, kwa Evarist alikuwa ni makosa ya jinai. Lucy alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, asingeweza kuondoka mara moja kama alivyokuwa anataka mumewe.
Ilikuwa ni lazima apate uhamisho kwanza, kwani alilazimika kuomba uhamisho, na ugumu ulikuja kwa vile mwenyewe alikuwa anataka ahame kabisa mkoa. Maana aliona akibaki Mwanza ipo siku watu watapeleka watoto wake mahali anapoishi, na yeye hakutaka kabisa watoto wake wajue kama kuna mafarakano. Na ndio maana alikuwa anatumia uongo wa kuwadanganya kwamba anakwenda kusoma ili wasije wakaathirika kisaikolojia. Lakini alijifariji kwamba huenda mume wake alikuwa anataka tu kumrusha moyo, kwa sababu Lucy ana uzazi na huu mpango wa miaka 4 hadi 5 alikuwa ameupanga mwenyewe mume wake. Tena alikuwa anausimamia yeye mwenyewe. Sasa hii ya kutaka mtoto kutoka kwa mwanamke mwingine na kuaje kwaje yani? Alijikuta akiwa anajiuliza Lucy. Sitaki nizae watoto wengine hadi nivae nguo zenye vilaka hadi vinaulizana. Mwenzangu, wewe umekuja lini hapa? Alizoea kusema Evarist huku akiwa anamueleza mkewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka mpango wa miaka mingapi? Angeuliza Lucy au Mama Deo kama alivyokuwa amezoeleka. Baba Deo, leo umekuja na mkakati mpya wa kunitaarifu kwamba ni wakati wa kuongeza mtoto? Akauliza Lucy akijua kwamba Edita alikuwa anakaribia kuingia mwaka wa 5 na Deus alikuwa anakaribia kuingia mwaka wake wa 10. Nataka kueleza hivi mke wangu kwamba kuna mtu ambaye nimemtunuku, nataka nizalie mtoto. Akasema Baba Deo au Evarist bila hata ya kupepesa macho, bila hata ya kujisikia vibaya, kwa kujua kwamba huyo aliyekuwa anamueleza maneno hayo ni mke wake wa ndoa kabisa. Evarist Kiwayo alianza kubadilika taratibu. Alianza na kuchelewa kurudi kwa kisingizio cha kazi nyingi au safari za kikazi hadi pale alipokuwa ameacha kabisa kurudi. Lucy alivumilia mwisho hata akafikia mahali pa kushindwa, lakini wakati akawa anajiandaa kumuuliza mume wake, akawa ni wa kwanza kumkabili. Mke wangu, nataka kuoa. Unasemaje Baba Deo? Akauliza Lucy kwa mshangao mkubwa sana, lakini pia akipata picha kwamba kumbe sababu ya mabadiliko yale ni hiyo. Nataka nioe, naomba kibali chako mke wangu. Kweli Baba Deo, umeamua kusaliti kiapo chako cha ndoa mwenyewe mume wangu? Akauliza Lucy au Mama Deo kama wengi walivyokuwa wanaweza kumuita katika mtaa wao, kijijini kwao, hata na kwa jamaa, ndugu na wote kwa wote waliokuwa wanamfahamu kwa ukaribu. Kila kitu huja kwa sababu mke wangu. Na nitashukuru sana kama nikijua hiyo sababu mume wangu. Alijibu Lucy kwa upole kana kwamba taarifa ile haikuwa ya kumuumiza kwake. Nataka mtoto mke wangu, alisema Evarist, jambo ambalo likamshangaza Lucy. Unasemaje Baba Deo? Akauliza Lucy kwa mshangao mkubwa sana, lakini pia akipata picha kwamba kumbe sababu ya mabadiliko yale ni hiyo. Kumbe tayari kuna kidudu mtu ambaye yupo katikati yao. Maswali haya yalipita haraka haraka katika ubongo wa Lucy. Baba Deo, mimi sijakuelewa bado. Alirudia kuuliza Mama Deo, pengine alitarajia kwamba mume wake angeweza kumwambia kwamba ule ulikuwa ni utani. Nimesema hivi, nataka nizae mtoto na mwanamke ambaye aliye tayari kunisikiliza mke wangu. Akarudia tena Evarist. Kweli Baba Deo umeamua kukisaliti kiapo chako mwenyewe mume wangu? Akauliza tena Deo. Kila kitu huja kwa sababu mke wangu. Nitashukuru sana kama nikijua hiyo sababu mume wangu. Akajibu Lucy kwa upole kana kwamba taarifa ile haikuwa ikimuumiza katika moyo wake. Nataka mtoto mke wangu. Evarist akazidi kumchanganya Lucy kwa sababu alikuwa anarudia jambo lile lile tu. Wakati yeye Lucy alikuwa akitaka hiyo sababu iliyokuwa inamfanya aende kuzaa nje ya ndoa ili hali yeye bado alikuwa na uzazi. Akawa Baba Deo, mimi sikuelewi maana sijui ni wapi mimi ambapo nilikuwa nimeacha kusikiliza. Akaongea Mama Deo kama vile kwa kulalamika hivi, huku akionekana kuchanganyikiwa kidogo. Unakumbuka nilikwambia kwamba uache kazi hapa ili uwe nyumbani? Maana namtaka mwanamke ambaye muda wote ule nikiwa nakuja nyumbani na nitamkuta. Unakumbuka wewe ulikuwa unajibu nini? Akauliza Evarist kwa kejeli. Nilikujibu kile ambacho tulikubaliana tangu uchumba Baba Deo. Akajitetea Lucy kwamba, akauliza Evarist kwa sauti yake ile ile ya kejeli kwamba hayo sio makubaliano yetu tuliokuwa tumekubaliana tangu tukiwa wachumba. Maana mimi nishakueleza kabla hata hatujaoana kwamba sina mpango wa kuja kuacha kazi yangu. Na nilikueleza hivyo mapema sana kwa sababu nilishawahi kushuhudia migogoro mingi sana ya wanandoa ikitokea kwa sababu ya hiyo. Na wewe pia ukanihakikishia Evarist kwamba, akadakia Evarist bila shaka kwa kumsikia Lucy akimtaja kwa jina lake baada ya kuliacha kwa muda mrefu. Kwani tangu mwanzoni kabisa mwa mapenzi yao walijikuta wakiacha majina yao taratibu, kwa sababu tayari walikuwa wameshazoea kuitana yale majina mazuri mazuri ya wawili wapenda nao. Na baada tu ya kujaliwa watoto wakajikuta wakiwa wanaanza kuitana kwa majina ya watoto wao.
Asa leo ilikuwa ni kama ajabu kwa Evarist. Unaelewa kwamba hakutakuwa na kitu kama hicho kati yetu? Rusi akamkumbusha. Na hata nilipokuwa nimerudia tena na tena, ulisemaje? Akauliza tena Evarist. Nilikataa, akajibu kweli yake Rusi. Asa kwa vile wewe kazi yako ni bora kuliko mimi, basi baki na kazi yako, mimi nitakuwa na mtu mwingine, mtu ambaye yuko tayari kunisikiliza na kunitii. Sio mtu ambaye anaitii kazi yake kuliko mimi. Maana hapo wewe tayari unamilikiwa na mabwana wawili, Mama Deo. Alisema Evarist bila kigumizi. Rusi akawa amejikuta akiwa anatokwa na machozi, kwani alijua fika kwamba kuna zaidi ya hicho alichokuwa anakisema. Haijawa mbali na kweli mama huyu Evarist alikuwa amempa mimba mwanafunzi wa kidato cha tatu. Wazazi wakawa wamekuja juu baada ya binti kumtaja. Kwa tayari binti alikuwa ameshafukuzwa shule, hivyo binti hakutaka afukuzwe na nyumbani pia. Evarist anapoitwa na wazazi wa mwanafunzi huyo hakukataa, alikwenda. Na baada ya kufika huko pia hakukataa, alikubali na akakubali kumwoa binti. Lakini wazazi wakawa wamekuja juu kuhusu elimu ya binti yao. Mzee, mimi nampenda sana binti yenu na nitamchukua na kumtunza tu. Akijifungua atapumzika miezi mitatu, kisha nitamwandikisha kwenye masomo ya QT, masomo ambayo atasoma kwa miaka miwili na anafanya mtihani kidato cha 4. Kuhusu elimu hata msiwe na wasiwasi wazee wangu. Nitahakikisha kwamba anafika pale ambapo alipokuwa amekusudia kufika. Alijinadi Evarist na hapo wazee wakapoa. Baada ya wiki moja Evarist akawa amekwenda kumchukua binti yule akiwa tayari kashapata nyumba, vyumba viwili vya kupanga, vikiwa ni chumba na sebule. Ni kweli Evarist alikuwa anampenda binti huyo ambaye alikuwa ni mrembo wa ajabu, ambaye alijulikana kwa jina la Feridiana. Kwa kuona jina lake refu alikatisha na kumuita Diana. Diana lilikuwa limekaa likazoeleka hata kumfanya Diana asijue jina lake halisi lilikuwa ni lipi. Hata alikwenda kumwandikisha shuleni akaliandika tu hivyo hivyo Diana. Na hata Diana mwenyewe alimpenda Evarist alipokuwa amemtia tu machoni kwa mara ya kwanza. Diana na wenzake walikuwa hapo katika kibaraza cha frame moja hivi ya duka walipokuwa wamejificha wasije wakaloana tu, kwani mvua ilikuwa inanyesha. Na tayari walikuwa wameshakaa hapo kwa karibu nusu saa. Kumbe muda huo Evarist alikuwa kwa barabarani kwenye gari yake akiwa anaelekea nyumbani kwake. Ndipo macho yake yalipoona sura ya Feridiana wakati akiwa anapita kibanda kile ambacho kilikuwa kimefungwa kwa miezi kadhaa hapo sasa. Na ni baada ya mfanyabiashara alikuwa amekodi kuhama na kuhamia mjini zaidi. Evarist alifunga breki akiwa ameshaipita kibanda kile kwa mita kadhaa, kisha akarudi kinyume nyume hadi akakipita kile kibanda, kisha akaingia pale kibandani. Evarist alishusha kioo cha gari kisha akawasalimia mabinti wale. Hamjambo wadogo zangu, alisema Evarist huku akimtazama Diana kwa jicho la kuibia, jicho ambalo lingekupa wakati mgumu sana kutambua kama alikuwa anamtizama nani, kwani alionekana kana kwamba alikuwa anawatizama watu wote tu. Hatujambo kaka, shikamoo. Wakaitikia salamu ile japo kwa kupishana pishana, lakini wote waliitikia na kumpa heshima yake Evarist. Niligundua kwamba kuna watu hapa wakati tayari nikiwa nimeshawapita. Hata hivyo hakijaribika kitu. Twendeni basi niwasogeze, akasema Evarist akiwakagua tu kwa zamu. Wakatizamana, twendeni. Alinong'ona Sofia na kuwafanya wenzake wamgeukie kwa hamaki. Unafahamu huyo kaka wewe Sofia? Akauliza Maimuna. Asi anatusaidia tu kama wadogo zake jamani. Halafu kaka mwenyewe anaonyesha kwamba ana heshima zake jamani. Sofia akatetea hoja zake. Wadogo zangu, hii mvua sio kwamba itakwisha sasa hivi na usiku utawakutia hapa hapa ikiwa itakuwa ni hatari zaidi. Ila kama nimefanya makosa kupoteza muda wangu ili tuweze kuwarudia, msije mkazidi kuchelewa tu, naomba mnisamehe. Alisema Evarist akijiandaa kuondoa gari. Hata hivyo, pamoja na Evarist kuonyesha nia kuondoa, lakini ndani ya kiini cha moyo wake hakutaka aondoke bila kuongea na Diana, lakini hakutaka aonekanike kwamba ndiye mwenye shida, hivyo akatumia ujanja wa kujifanya kwamba anataka kuondoka ili kuwalainisha wakubali kuingia kwenye gari. Kwani tayari alikuwa amegundua kwamba pale walikuwa wamegawanyika mara mbili. Kuna wale ambao walikuwa tayari kuupokea msaada wake, lakini wapo wengine ambao bado walikuwa na sita. Hivyo alijua fika kwamba akiongeza nguvu kidogo tu angeweza kuwalainisha bila kuonyesha kuwa alikuwa na shida na yeyote kati yao. Japokuwa hakuwa ameweza kuzisoma hisia za mlengo, lakini bado alikuwa anaamini kwamba akikubali mmoja, na kwa jinsi ambavyo mvua ilikuwa inanyesha huku anga likiwa bado limetanda kwa wingu zito lililokuwa linatishia mvua zaidi, basi ni lazima tu wote wangekubali kusaidiwa na yeye siku hiyo. Amina, enda sisi kuja kutembea kwenye mvua na msaada wapo tunawacha uende, alisema Hamida na kuchomoka pale walipokuwa wamesimama na kuendea gari.
Evarist akafungua mlango wa nyuma haraka sana na Hamida kama ameingia ndani huku wengine wakifuata. Ingia hapa, akasema Evarist akiwa tayari amemfungulia Diana mlango wa mbele uliokuwa upo kushoto kwake. Diana hakujiuliza kwani tayari mvua ilikuwa inanyesha kubwa mno, akajitoma ndani kwa kasi ya ajabu. Wengine walikuwa wanaingia kwa kugombea mlango kwani mvua ilikuwa ni kubwa, kila mmoja alikuwa anataka awai ili asilowane. Pole sana, akasema Evarist. Nimeshapoa, akajibu Diana huku kule nyuma akiendelea kujipanga kwani walikuwa wanalazimika kukaliana wengine ili waenee maana walikuwa wengi sana. Funga mkanda, alisema Evarist huku akiwa anaondoa gari taratibu. Evarist alijifanya kama vile hamuoni Diana wala hana habari naye. Hakika jamani, hapo Mungu Baba alikuwa amejua kutulia akakiumba kiumbe chake jamani. Hakika huyu binti ni mzuri mno. Alikuwa akiongea Evarist ndani ya mawazo yake tu kwa ya kina. Hata sijui kama nitaweza kuongea naye chochote kile leo. Alikuwa akijiongelesha tu Evarist ndani ya moyo wake huku akijaribu kumkagua Diana kupitia pembe za macho yake. Japo anakataa kuwa na mitala huyu binti, akinikubalia na oa tena. Mama Deo akigoma basi njia ni nyeupe. Aliendelea kuongea Evarist katika mawazo yake. Jambo jingine hapa ni shule. Yaani sijui hata yuko kidato cha ngapi. Alikuwa anaendelea kuyawaza Evarist kwa akiwa anapanga na kupangua, akiwa amepania kumpata Diana kwa gharama yoyote ile. Taratibu akaanza kuongeza mwendo na kwenye gari kukawa kupo kimya kabisa. Zile kelele za kusogea mbele kidogo au rudi nyuma zilikuwa zimetulia. Wadogo zangu, mimi naitwa Evarist Kiwayo, alianza Evarist kujitambulisha. Mdogo wangu hapa, alisema kwa kimgeukia Diana. Naitwa Diana, alisema Diana kwa aibu kidogo. Nashukuru sana kufahamu, alisema Evarist. Huko nyuma anzeni kutaja majina yenu mkianzia upande wa kushoto. Akasema Evarist akiwa anawageukia haraka sana kisha akamrudisha macho yake barabarani. Nashukuru kuwafahamu, alisema Evarist baada ya wote kutaja majina yao. Hata sisi pia tunashukuru kufahamu, alisema Sofia na kusababisha wenzake wa mgeukie na kumtizama huku akicheka kichini chini. Huyu sio wa kukaa naye siku chache na kumwacha huyu. Yaani hapa lazima ni muoe moja kwa moja. Yaani ni mmiliki awe wangu. Evarist alikuwa kama vile mtu aliyekuwa amekumbwa na pepo. Na kama ni shetani basi tayari alikuwa hivyo kazini kwenye moyo wake. Natamani kama tungelikwenda kutembea siku ya Jumapili kama hakutakuwa na mvua, akashauri Evarist, lakini jambo hili likaonekanika kuwa zito katika fikra za mabinti wale. Pengine na maswali lukuki alikuwa yanatalii katika bongo zao. Wasingelikosa kujiuliza kuwa wataga kwamba wanakwenda wapi. Imekuwa ngumu eti? Akauliza Evarist swali la mtego. Aliuliza Evarist swali la mtego baada ya kuona kimya uliokuwa umetawala. Pengine kila mmoja alikuwa na wazo yake. Lakini pia inawezekana kwamba kila mmoja alikuwa anajibu tofauti na mwingine. Lakini hayupo ambaye alikuwa tayari kuweza kumfunga paka kengele. Sana kaka, alijibu Hamida na minongono ikasikika huko nyuma, jambo lilomfanya Diana awageukie wenzake. Kugeuka kwake kukampa Evarist nafasi ya kuona vyema uzuri wa binti huyo. Akaona vile vishimo na dimples kwenye mashavu yake, kwani aliwageukia wenzake na kukutana na vituko vilivyokuwa vinafanyika huko kwa wenzake. Alitabasamu. Evarist akaviona sio vile vishimo tu, lakini pia ule mwanya ambao ulikuwa unamfanya apendeze sana pale anapokuwa anacheka. Evarist alifungua kwenye kiboksi ndani ya gari na kutoa hapo kadi fulani hivi akampa Diana. Kama mtapenda kwenda matembezi na mimi, nipigieni mawasiliano yangu yote yako hapo, alisema Evarist. Naye Diana kama amepokea kwa kusita sita kidogo. Kuna wasiwasi mdogo wangu? Akamuuliza Evarist kwa akiwa anacheka. Diana akaishia kutabasamu tu akiangalia chini. Walishukia katika kituo cha daladala ambacho huaga wanashukia siku zote, kwani tayari alikuwa ameshamwelekeza. Japo mwenyewe alikuwa tayari kuwashushia kila mmoja nyumbani kwao, kwani mvua bado ilikuwa inanyesha kidogo kidogo. Hakuna ambaye alikuwa tayari kwenda kujibu maswali ya nyumbani endapo kama wangeulizwa yule aliyekuwa amewaleta ni nani. Kwani walishaonywa sana kuhusu misaada ya mauti. Misaada ya mauti ni ile ambayo mwisho wa misaada hiyo ni majuto. Alafu leo warudishwe nyumbani na gari ya mtu ambaye hakuna hata mmoja wao aliyekuwa anamfahamu. Baada ya kuwashusha, Evarist akaondoka akiwapungia mikono, nao wakampungia mikono. Mabinti hao wakabaki pale kwa muda wakisubiri mvua ikate, kwani sasa walikuwa hapo karibu kabisa na nyumbani kwao. Dakika chache baada ya mvua ikawa imekatika, wale mabinti wakawa wameanza kutawanyika kuelekea makwao. Kuna ambao walikuwa wameongozana wawili wawili, wengine watatu, kwani pale walipokuwa wameshukia kulikuwa kuna barabara nne. Hivyo wangeongozana kuendelea kupungua kufuatana na kila mmoja kuwasili nyumbani kwao au kufikia uchochoro ambao ungeelekea nyumbani kwao. Diana aliingia kwao akimwacha Halima akiwa anamalizia mwendo wa mita kadhaa hivi kabla ya kufika nyumbani kwao.
Alishangaa sana kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akimfikiria Evarist. Hakuwahi kujisikia kumpenda mwanaume yeyote yule, japo wengi walikuwa wanamwandama sana, lakini msimamo wake ulikuwa thabiti. Shule kwanza au mengine baadaye, alizoea kusema, lakini sasa leo mbona amejisikia tofauti baada ya kumwona yule kijana. Jambo hili hakika likamshangaza sana binti na kumtia hofu. Hakujua ni kwa nini alikuwa amejawa na hofu ya ghafla. Hivi yule hajaoa kweli? Mbona anaonekana mkubwa sana? Diana kaendelea kujiuliza maswali ambayo hakuyapatia majibu. Alijaribu kukagua vidole vyake vyote vya mkono wa kushoto ambao ulikuwa upo karibu naye, lakini hakuona pete ya ndoa katika mkono huo. Na alipopata nafasi ya kuweza kukagua na mkono wa kulia nao pia haukuwa na kitu. Wasiwasi wa Diana kwamba Evarist hajaoa ulikuwa ni sahihi kabisa. Evarist alikuwa na ndoa halali ya kanisani iliyokuwa amefunga yeye na mke wake Lucy. Ndoa iliyowapa baraka ya watoto wawili, Deusi aliyekuwa ni wa kwanza kuliona jua na Edita alikuwa anafuata miaka 5 baadaye. Evarist hakuwa akiachana na pete yake ya ndoa, kwani alikuwa anataka kila mtu aliyekuwa anakutana naye atambue kwamba alikuwa anamiliki mwanamke anayempenda sana. Hivyo nafasi ilikuwa imezibwa tayari. Siku moja alikuwa safarini kikazi, wakati akiwa anaoga akawa ameisahau ile pete kwenye bafu ya hoteli ile. Akawasiliana nao kuona kama wangeweza kumwangalizia kama ipo wamwekee. Angefuata siku moja, lakini pete haikupatikana. Wakati akiwa katika harakati za kutafuta pete nyingine, ndipo alipokuja kukutana na Diana na kujikuta akiwa anabadilika kabisa mwelekeo na kimtazamo katika maisha yake. Evarist akawa amempenda Diana, hilo halikuwa na mjadala. Hivyo alikuwa tayari kabisa kufanya chochote kile ili ampate msichana huyo. Kwa hakika ni kama vile akili ya Evarist ilikuwa imevurugika kabisa, kwa sababu tangu siku ambayo alikutana na Lucy ambaye ndiye mke wake halali wa ndoa, hakuwahi kumpenda mwanamke mwingine yeyote yule. Alimpenda Lucy kwa moyo wake wote na kumthamini pia. Hakuwa tayari kumuumiza kwa namna yoyote ile. Hivyo aliwaona wanawake wengine wote kama dada zake, mama zake au hata shangazi zake. Kwa maana hakuwa akimuona kama alivyokuwa akimuona Lucy, wala hakuwahi kabisa kuhisi chochote kile anapokutana nao kama alivyokuwa anahisi akiwa yuko na huyo Diana wake. Evarist tayari alikuwa ameshatekwa na mapenzi kwa mara ya kwanza. Alijisikia kumpenda mtu mwingine tangu alipokutana na Lucy. Akampenda na kisha akamuoa. Mawazo juu ya Diana hayakumtoka hata alipokuwa anajaribu kuweza kujifanya kwamba hajakutana na mtu kama huyo. Moyo ulikuwa unamsaliti. Alijikuta akiwa anagubikwa na lindi la mawazo. Alifika nyumbani kwake kwa mazoea tu siku hiyo, kwani akili ilikuwa imeshavurugika kabisa. Alipokuwa amefika kwake, mkewe alikuwepo. Akampokea mumewe kwa bashasha, lakini hakuwa yule Evarist wake ambaye alikuwa anamfahamu. Alikuwa ni mwingine kabisa. Vipi mume wangu? Unaumwa? Akauliza Lucy kwa mashaka. Uchovu tu mke wangu. Leo nahisi nitalala kama mfu. Alijitetea Evarist. Pole sana mume wangu, alisema Lucy kwa upole, akionekana kumhurumia sana mumewe. Asante sana mke wangu, alisema Evarist, kisha kama mbusu mke wake shavuni, lakini sura aliyokuwa akiiona pale ni ya Diana na sio ya mke wake. Hakika Evarist alikuwa amejikuta akiwa anashangaa hata yeye mwenyewe, kwani moyo wake ulikuwa unamsukuma kwa nguvu sana kwamba amfuatilie yule binti. Usikubali kumkosa yule binti. Ukimfukuzia utampata tu. Alisikia sauti ndani yake ikiwa inamuhimiza. Maskini Evarist hakungamua kwamba tayari ibilisi alikuwa yupo kazini. Hata hakuongea na watoto wake kwa uchangamfu siku hiyo. Zaidi sana alikuwa amelala mapema sana kwa kisingizio cha kuchoka. Lakini usingizi nao kupikwa msaliti. Hakuupata mapema, ila akilazimika kujikausha tu kitandani ili mkewe asimshtukie. Mama Lucy mwenyewe alichukuliwa na usingizi mapema kabisa bila kujua kwamba amemwacha mume wake akiwa yuko macho kabisa. Wakati Evarist akihangaika kitandani usiku wa manane, Diana naye alikuwa na mihangaiko yake. Nini ambacho kinanipata Diana mimi? Alijikuta akiwa anajiuliza Diana swali ambalo pamoja na kulirudia mara kadhaa, lakini alikuwa anakosa majibu mara zote. Sitaki kuamini kwamba nampenda yule kaka. Bado Diana akawa ameendelea kuongea katika moyo wake, japo kulikuwa na dalili zote za kupenda kwa wote wawili. Likaja tena swala la umri wa Evarist katika mawazo ya Diana, wazo la kwamba atakuwa amewahi kulitaka Diana. Akatamani kwamba iwe kwamba hajaoa, hata akajikuta akipanga kuwa na familia na Evarist. Hata Diana hakulala vizuri usiku huo. Alijikuta akiwa anaishia kuwaza na kuwazua, pengine changamoto kubwa kwake ikawa ni elimu yake. Atakubali kunisubiri hadi nimalize shule kweli? Alikuwa akijiuliza Diana huku akijua kuwa Evarist hakuwa amemtamkia jambo lolote lile. Lakini kuna kitu ndani ya moyo wake ambacho kilikuwa kinamwambia kwamba hata Evarist alikuwa anampenda. Alikutana tena na Diana miezi miwili baadaye. Na Bahati alikuwa peke yake, kwani ilikuwa ni kipindi cha likizo. Diana alikuwa anatoka zake sokoni.
Ilivyokuwa msikilizaji, mpaka wakawa kwenye mahusiano, mpaka leo kampa mimba na mpaka kaenda kumwambia mke wake kwamba anataka kuoa mwanamke mwingine, na kama yuko tayari akae, kama hayuko tayari asepe. Na tunaona kwamba mama alisepa kweli. Ilikuwaje mpaka Valangati likawa limeishia hivyo? Lakini leo hii tunaye Edita ambaye anatamani kujua mamake yuko wapi na anafanya nini. Kisingizio alimwambia aache kazi, akawa hajakubali kuacha kazi. Kwa hiyo ndio kesi ambayo inamfanya yawe mwanamke mwingine atakayemsikiliza amwache na kazi yake. I say, akuchukiae hakukosei baya. I say, hata ukitaka ufanye nzuri ataona baya tu msikilizaji. Mimi director weni bibi aliyetunga simulizi tamu kweli kweli ni Kusudi Halisi. Nje ya burudani najua unajifunza mambo mengi sana. Unajifunza aliyomkuta mamake na Flora, lakini mume wake na Flora pia. Jinsi alivyoamini ndugu zake na kuwapa nafasi kubwa katika kampuni zake, lakini mwisho wa siku wakamcholea mstari kwamba havuki hapa na wakampola mali zote na familia ikatelekezwa. Tukajifunza pia kupitia Flora ambaye alikuwa na maisha ya juu na babake, lakini akawa anaishi kwa kujishaua sana shuleni, hajichanganyi na watu, hali vyakula vya shule, alipopata wakati mgumu mara baada ya babake kuondoka. Tunajifunza kwa Edita ambaye alikuwa amefaulu shule ya, alikuwa anataka kupelekwa shule ya gharama, lakini akataka kwenda shule ya serikali tu. Babake alikuwa na uwezo wa kifedha, lakini alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana na anachanganyikana na kila mtu. Tumejifunza pia kupitia kwake. Mimi nimejifunza hayo, wewe umejifunza kitu gani kingine msikilizaji ukiachana na nimekuambia hayo? Dondosha kwenye comment hapo chini kupitia YouTube channel Simulizi Mix, tuandikie hapo. Wewe umejifunza kitu gani kingine ukiacha niliyoyataja, au kama umejifunza kitu kingine niliyoyataja tuelezee katika comment hapo chini, na sisi tutaendelea kuburudika na kuendelea kujifunza kutoka kuliko kujifunza wewe. Mimi director wewe ni msikilizaji, Kusudi Halisi ndo dada yetu aliyetutungia simulizi tamu kweli kweli, anajua. Na kama anajua ni kwenye comment hapo kwamba Kusudi Halisi anajua. Mimi nitapita nitasoma kwenye comment hapo pia. Basi tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4, kujua nini kilijili zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, Dhoruba Mpya. Watu wanapitia dhoruba mbalimbali, tena dhoruba kweli kweli. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.